Ndugu mwenyekiti wa Ngome ya Vijana ACT Wazalendo Taifa, ndugu Abdul Nondo, ndugu makamu mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa ACT Wazalendo, ndugu Nasor Marhun, ndugu mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kichama Wete, ambaye ni mwenyeji wetu pia hapa, viongozi wengine wote wa ngome, viongozi wengine wote wa chama, itifaki mmezingatia, na ndugu zangu washiriki wa kongamano hili, assalamu alaikum. Sallallahu alaihi. Ndugu zangu, muda umekwenda sana na najua pia hali ya hewa humu ndani inapelekea pia watu kuchoka sana, lakini najua pia shughuli za leo hazijamalizika. Au umechoka? Umechoka? Ndio watu wanaotaka ukombozi wanapokuwa hawawezi kuchoka. Kwa hiyo najua tutakwenda uwanjani, na mimi niwaombe zaidi mniruhusu hotuba yangu nihamishie uwanjani, kwa sababu naamini sote hapa tutakuwepo uwanjani, au uongo? Sasa nataka ruhusa yenu, kama mnataka nisalimie machache au niache yote niende uwanjani, nataka maelekezo yenu. Nitoe salamu chache au twende uwanjani? Hebu ngoja niulize. Wanaosema hebu nitoe salamu chache hapa ukumbini, kwanza mkono juu. Basi bwana, mna shida. Siwezi hata kuwauliza tena, nataka tuende uwanjani kwa sababu nimeona mikono. Kwa hiyo nitasema kwa ufupi ili tukapate kuzungumza kwa urefu, na hapa katikati hapo muda mfupi wale watakwenda kusali wakasali kabla hajaelekea katika shughuli ya hadhara. Ndugu zangu, mimi kwanza niseme nimekuja hapa kwa kutumwa na mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mnakumbuka viongozi wa ngome mlimtaka yeye kuwa mgeni rasmi, lakini tunajua majukumu mengi ambayo anayo, na bahati niseme nzuri au mbaya, alikuwa tayari amealikwa shughuli nyingine tarehe ya leo na asingeweza kuivunja kwa sababu alishatoa kauli yake. Kwa hiyo akaniomba nije nimwakilishe. La kwanza alonituma, sababu sijui vile kama alikuwa ana ishara akaonyeshwa. Jana tuko Magomeni kwenye mkutano wa hadhara, maneno ya mwisho kabla hajaondoka Taragana akaniambia, naamini Pemba kesho kutapendeza. Kwa hiyo nataka niwatolee shukrani, na mimi ni shahidi, narejesha salamu kwamba Pemba leo imegaragaza kijani, hakuna hata majani. Kwa hiyo la kwanza nawashukuru na kukupongezeni sana sana sana. Nawapongeza Ngome ya Vijana Taifa, lakini nakupongezeni na nyote viongozi wa chama kusimama nao mkafanikisha shughuli ya leo, kiasi ambacho nilipoingia hapa mimi sikuamini macho yangu. Tangu tuko barabarani tunakuja Wete baada ya kuwasili Pemba, dalili barabarani zilikuwa zinaonyesha. Kwa hiyo nawashukuru. Hii ni dalili kwamba vijana mko tayari kwa mabadiliko 2025. Sababu kustahimili Haya yote na tofauti na wenzetu, hakuna aliyolipwa nauli hapa. Mmelipwa nauli hapa? Mmepewa posho? Mmepewa fulana? Hakuna. Ni moyo wa uzalendo wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu. Mada yenu, labda kabla ya mada niseme kitu kimoja katika hili la shukrani. Mimi ni shahidi na nasikitika busara hayupo, lakini naamini mtampelekea salamu. Mimi ni shahidi kwamba shughuli zote hatujawahi chama hichi kufanya shughuli tukawakabidhi vijana wetu ikafeli. Wala sisemi haya kwamba labda mko hapa na wasema. Mwaka jana mnakumbuka tulipozindua hoja ya mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, tuliwakabidhi vijana Golden Tulip ikafurika, wakaingia kiwewe CCM. Mwaka huu mwezi Aprili, wakati wa kumbukumbu ya Muungano, tukawakabidhi tena vijana kazi ya kuandaa kongamano kubwa la Unguja. Tukatafuta ukumbi gani utatosha, tukaona mjini hapa na ukumbi, wakaenda ukumbi wa Piccadilly hapa njia ya kwenda Fumba, ukumbi ambao uwezo wake ni watu 2000 ulifurika wote ndani na nje, wengine wakabakia. Kwa hiyo nasema mmetuonyesha, na hata bara vile kila tulipowapa shughuli vijana, mmetuonyesha kwamba ngome ya vijana ACT Wazalendo mko tayari kupokea majukumu yoyote ya kuongoza nchi hii, mnayaweza. Kwa hiyo na hiyo nitakaliongezee nisema apeleke busara, kwa sababu mtendaji mkuu wa ngome ni katibu wenu, na najua na wasimamia wenzake mnafanya kazi nzuri tena kwa moyo wa kujitolea. Ndugu zangu, mada yenu ya leo kama nilivyosema, hotuba hasa tutatoa uwanjani, lakini nataka niseme machache sana, labda nitagusa nukta moja moja. Mada niliyoisoma ambayo mlimuomba Dr. Mohamed ajazungumze hapa ni vijana na Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Kaizungumza, kaitendea haki. Bahati nzuri baadaye tumekuwa na jopo, watu wote wamechangamsha mjadala. Naomba sote tuwapigie makofi sana, na kwa namna ya pekee nimshukuru na naomba tumpongeze Mohamed Khamis Juma kwa kuongoza mjadala ule vizuri. Sasa shughuli ni ya vijana, ndio maana ikaambiwa vijana na Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Nimesema mimi nataka kugusa nukta moja moja ili vijana ni muhimu sana kufahamu, sababu wengine huko wako kwenye shangwe. Vijana wetu sisi ni tofauti siku zote tangu sisi tulipokuwa vijana, maana mimi nilikuwa kijana wakati fulani. Nimeanza harakati mimi na umri wa miaka 17. Vyama vingi havijaruhusiwa, nchi ni ya chama kimoja. Niko form 4 mwaka 1988. Maalim Seif anafukuzwa, sisi ni katika tuliomuunga mkono vijana wadogo. Anakamatwa, anawekwa ndani, sisi tunamuunga mkono. Mara nyingi kwa nikiwaambia, mimi niko form 5, form 6 Lumumba. Siku ya kesi ya Maalim mahakamani hunikuta darasani, nishatoroka niko Vuga mahakamani kushuhudia kesi.
Na tulitishwa, yote haya yaliyokuta leo yalitukuta, lakini tulisimama kwenye mstari. Vijana hamkumbuki, wengi mlikuwa hamjazaliwa, wazee wanakumbuka. Uchaguzi wa mwanzo kuhususia kupeleka ujumbe sasa ulikuwa uchaguzi wa mwaka 1990, uchaguzi uliomuingiza Dr. Salmin Amour kwa mara ya kwanza katika chama chetu. Marehemu Dr. Omar, Mwenyezi Mungu amsamehe, amlaze pema, akasema alipohojiwa na BBC kwamba kwa nini hamwakubali Wazanzibari kura ya maoni walioidai wakaamua hatima yao? Akasema hatuwezi kuruhusu kura ya maoni. Akaulizwa na muulizaji wa BBC Kiswahili kwamba, na nakumbuka alikuwa marehemu Biziana Sefu alikuwa anamhoji, akamuuliza, sasa nyinyi mnasema hawa wachache, mnathibitishaje kama wachache kama hamkuwapa kura ya maoni? Akajibu, kama njia ya kuonesha wako wengi ziko nyingi. Moja, kunakuja uchaguzi, kama kweli wao wako wengi wakatae kushiriki uchaguzi, tuwaone idadi yao. Tukaambia naam, ushatupa na kushika. Lakini siku zote madhalimu hawawezi kusimama hata na kauli zao. Ikawa balaa, watu wakafukuzwa kazi kwa kususia uchaguzi, lakini watu hawakurudi nyuma. Na kundi kubwa lililoasisi harakati na mali walikuwa ni wale watu waliofukuzwa kazi kipindi kile. Hata waliochukua nafasi kubwa za uongozi tulipoasisi chama 92 walikuwa ni katika kundi lile, mnakumbuka wale. Na mimi nikiwa kijana mwaka 90, uchaguzi huo mimi miaka 19, ilitoka sharti kwamba kila mfanyakazi, kama mnavyoona leo vituko vya leo, kwamba kila mfanyakazi akajiandikishe na akapeleke shahada yake kwenye sehemu yake ya kazi asajiliwe. Na sisi wanafunzi tukaambiwa tupeleke maskuli au vyuoni. Nikaitwa mimi na mwalimu mkuu wangu Lumumba, baada ya kushapita muda, kaambiwa mbona hujaleta kitambulisho cha kujiandikisha? Nikamwambia mimi sijiandikishi, wala sikuzungumzunguka. Akanambia tutakufukuza skuli, hili ni agizo la serikali. Nikamwambia nifukuze sasa. Na tukadumu na tumeendelea kudumu katika mapambano. Kwa hiyo nasema napozungumza haya na vijana, najikumbuka mimi mwenyewe. Vijana msibabaishwe, riziki anatoa Mwenyezi Mungu, hatoi binadamu. Mimi sijalala na njaa hata siku moja, alhamdulillah taala. Na alokupangia Mwenyezi Mungu ni lile lile, usijidanganye. Kwa hivyo langu la wasia kwa vijana, nimefurahi kwamba mmefurika kwa wingi, mnatuonesha kwamba leo tukifumba jicho, maana sisi binadamu tunaamini mapambano yako kwenye mikono salama ya vijana. Sasa nimesema mada ni vijana na Zanzibar mpya, Zanzibar moja na mamlaka kamili, na nimesema nitazungumza nukta moja moja. Kwa nini haya ni muhimu kwa vijana, kwa kijana na hasa kijana wa Pemba? Naanza na hili la kwanza, Zanzibar mpya. Nimesema nitazungumza nukta moja moja, labda niseme kabla sema nukta moja moja, tulipotengeneza hicho tunachokiita ahadi yetu kwa Wazanzibari, brand promise, mpaka tukapata muktasari wake ni Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Ndani yake kuna nukta 17 na kila moja ina vitoto ya vipi Zanzibar tunataka iwe ikifika 2030.
Na pengine hamkufahamu hapa alipoulizwa swali Nasra kwamba kwa nini imezungumzwa 2030. Haina maana kwamba tunasema hatushindi mpaka 2030. Tunaamini tunakwenda kushinda biidhnillah 2025. 2030 ni kipimo cha mafanikio ya miaka mitano ya ACT Wazalendo. Sasa nimesema kuna nukta 17 za vitoto, lakini katika hili la Zanzibar mpya, moja ambalo tunalizungumza ni kuimarisha uchumi wa Zanzibar ili kila Mzanzibari apate ajira ndani ya visiwa hivi. Tena si ajira ya kuishi kama mtumwa katika nchi yako, ajira ya heshima, ajira ya staha, ajira ya kukufanya uishi kama mtu katika nchi yako. Sasa nimesema niseme hili kwa sababu mnalaghaiwa sana huko. Wengine walijipanga mafungu kwenda kungojea kadi za CCM kwamba atapewa ajira. Tukakwambieni ajira hawapeani wao, watakupeni nyinyi. Na bahati nzuri hivi jana wenyewe pale wamekiri, hawakupasikia kwamba hawana ajira, na bado bwana mdogo kasimama anaahidi kwamba atatengeneza mazingira. Kuahidi tuahidi sisi tulioko nje ya serikali. Wewe uko miaka 2 na serikali ungali ukiahidi tu. Hawa hawana uwezo wa kukupeni vijana ajira. Na katika hili nataka nikwambieni, hii imefika pahala kila mmoja anatamani na anangoja aajiriwe na serikali. Ni matokeo ya kufeli kwa serikali ya CCM. Duniani kote, nchi zinazojitambua zinazoheshimika, watu hawategemei ajira ya serikali. Ajira zinatengenezwa na sekta binafsi baada ya serikali kujenga mazingira ya kustawi sekta binafsi. Ndugu zangu, dunia leo haitaki kusafiri. Hiyo simu yako ukifungua hapo utaona mambo. Leo unapokwenda nchi kama Uingereza, ukiamka asubuhi wewe, matreni yamejaa, pa kukaa hakuna, unasimama na hiyo kupata nafasi ya kuingia time za kazi ndogo, kila mmoja anakimbilia kwenda kazini. Sasa walokwenda wameona, mlokuambia na fungueni simu mtizame tube zile underground, treni za chini ya ardhi, underground tube, mabasi yamejaa, kila mtu anakwenda kazini, na majority wengi kati yao ni vijana. Kila mmoja akapiga tai yake anaelekea kazini. Zaidi ya 95% ya wale hawendi kazini serikalini, hawataki kazi ya serikali. Zaidi ya 95% kati wale wanakwenda kwenye makampuni na mashirika binafsi, na ndio maana London inaitwa jiji la biashara, jiji au kituo cha huduma za fedha duniani, kituo cha huduma za mabenki duniani. Na maana yake ukiimarisha uchumi, hizi kozi mnazosoma leo hapa, wengine mnasoma IT au sivyo? Wengine wanasoma accounting, uhasibu, wengine wanasoma baada ya hapo wanakwenda kwenye auditing, ukaguzi, wengine mnasoma sheria. Wote hawa utakuta, wengine mnasoma business administration, utawala biashara. Wote hawa hawaajiriwi na serikali, wanakwenda kwenye sekta binafsi. Kinyume chake, na wajua si mmoja, si wawili, si watatu, rafiki zangu, najua mimi miaka nilikuwa nikihudumia katika idara ya mambo ya nje kwenye chama, na wajua marafiki zangu waliokuwa wameajiriwa serikalini katika serikali ya Uingereza wameacha kazi baada ya kupata kazi katika sekta Binafsi, kwa sababu maslahi na manufaa makubwa zaidi kwenye sekta binafsi kuliko serikali. Na ndo hayo hayo hauzungumzi London, nenda pametajwa hapa Hong Kong, tunazungumzia ile ya Maalim ya Singapore. Yote ukitizama harakati hizo hizo kila asubuhi, sekta binafsi ndiyo inayotoa ajira. Kwa hivyo ndugu zangu, katika nakwambia moja, hawa hawana ajira, hakuna serikali ikaweza kuajiri. Hivi sasa hivi washaelewa hawana mishahara kulipa watu. Hatuwezi tukaendelea kujenga nchi ambayo ati ajira zitoke serikalini. Serikali imara ya ACT Wazalendo chini ya Rais Othman Masoud Othman na timu yake ambayo inaamini wengi watakuwa vijana, itajenga mazingira ya uchumi ambao utahuisha na kuimarisha sekta binafsi. Tuajiri mpaka tuwe na uhaba wa wafanyakazi, tuagize wafanyakazi kutoka nje waje wafanye kazi Zanzibar. Hilo la kwanza. La pili, tunazungumzia Zanzibar mpya shamaliza Zanzibar moja. Katika Zanzibar moja tunazungumza mengi, lakini mojawapo kubwa ni kuondosha ubaguzi. Leo hakuna pahala ambapo ubaguzi umestawi, umetiliwa mbolea na umekuwa kama kisiwa cha Pemba. Leo ukiwa mzazi wako Mpemba, nyie mashahidi, kuna vijana mmelazimika kubadilishiwa vyeti vya kuzaliwa, uonekane hukuzaliwa Pemba ili upate ajira, kwa sababu ukiandikwa umezaliwa Pemba, jambo la kwanza ukiajiriwa, ukipelekwa kwenye GSO yao, ukionekana Mpemba, wewe tayari hilo ndio kufanisha usipewe kazi. Vyeti vya kuzaliwa havitolewi Pemba, zana ID hazitolewi Pemba, huandikishwe daftari Pemba, ajira hupewi Pemba. Nyewe mnajua imefika pahala wakitoa ajira Pemba, wanatoa vijana wao wanawaleta Pemba kuja kuchukua ajira za Pemba. Ubaguzi huwezi kujenga. Alafu juzi anazungumza anakataa ubaguzi yeye. Wewe ndio mbaguzi mkubwa na chama chako. Kwa hiyo unachosema katika Zanzibar moja, tunataka serikali ya ACT Wazalendo chini ya Rais Othman Masoud, na yeye mwenyewe kishaambia mara kadhaa, upumbavu wa ubaguzi huu utaondoka kuanzia tarehe tunamwapisha Oktoba 2025. Na kawaambia na nyinyi mashahidi kwamba cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha ID utaletewa nyumbani kwako kwa sababu ni haki yako, na hatuwezi tena kuendeleza ubaguzi wa kijinga kama tunataka kila lililoko Unguja liweko Pemba, kila haki aliyopata mwananchi wa Zanzibar aliyoko Unguja aipate mwananchi wa Zanzibar aliyoko Pemba. Hiyo ndio brand promise, kitu nukta moja kwenye Zanzibar moja. La mwisho, mamlaka kamili. Hili nataka kuzungumza pia nukta moja. Tunaathirika vipi? Mengi yashasema na mengi tutaenda kusema uwanjani. Mimi nataka kuambia moja, kwa nini tunashindwa kukwamuka? Ile Sabahi anasema hapa kwamba kama hatumo katika mfumo wa muungano, sisi ni koloni. Tunatokaje katika idhilali ya ukoloni huu? Nyinyi mashahidi, 2014 tungelikuwa kitu kimoja Wazanzibari, kule kwenye bunge la katiba Zanzibar ingepata inachokitaka. Walotukwamisha ni CCM kwa sababu ya kujali matumbo yao. Tukawaambia wameufyata, wakanuna, wameufyata mpaka leo hawajaufyatua. Kwa hivyo hoja yangu nini katika hili? Chini ya CCM hapa na hii serikali ya sasa hivi ndio kabisa. Mmewahi kusikia lini nyebwa mdogo kakaa anazungumzia haki za Zanzibar katika muungano? Kwa hivyo tukiendelea kutawaliwa na CCM, ndugu zangu vijana, manake tusahau ndoto ya Maalim Seif ya kuona Zanzibar inakuwa na mamlaka kamili. Hiyo dhima tunayo sisi, mnayo nyinyi vijana. Leo mnayaona Mwisho wageni wamekuwa ndio wenye haki leo, Mpalestina hana haki. Vizazi vyao leo ndio wanauawa kwa sababu wazee nilipokuja huko nyuma walifanya makosa, na sisi leo tukifanya makosa vizazi vyetu, nyewe ndio mnaanza kuiona hilaki sasa hivi. Fikiria ikiwa wewe sasa hivi unayo serikali inaning'inia na hata kama haina mamlaka Zanzibar, fikiria tukifikishwe pahala na hii ifutwe, na ndio malengo yao. Juzi mmeona wanatuambia ligi kuu la bara itachezwa uwanja wa Amani, viwanja vya Zanzibar. Michezo si swala muungano. Wameua ligi ya Zanzibar, leo wanahalalisha kutumia viwanja vyetu kuja kuleta ligi yao huku kwetu. Mwisho mtaambiwa ligi iwe moja hadi zimekwisha. Zanzibar ina talents, ina vipaji hapa vya michezo, lakini havionekani kwa sababu kwenye uwanja wa kimataifa Zanzibar hatuna uwakilishi kwa sababu ya kukosa mamlaka kamili. Leo nafikiri Fei Toto yule angelikuwa Zanzibar na mamlaka kamili, angekwenda kuhangaika kule. Na wangapi na wangapi? Kwa hivyo tukasema hili la mamlaka kamili, kama CCM iko madarakani hatuwezi kula supu, na tutakuja kulima sote na hasa vizazi vyetu. Kwa hivyo hili ili ifanikiwe, ni lazima Zanzibar ipate serikali ya ACT Wazalendo, na bahati nzuri tuna rais mtarajiwa ambaye kwenye la Muungano yeye ni mwalimu, hafundishi, anafundisha wengine, na msimamo wake mliuona kwenye Bunge la Katiba. Kwa hivyo haya mambo matatu kwenye Zanzibar mpya imezungumza ajira, kwenye Zanzibar moja imezungumza ubaguzi una hasa Pemba, na kwenye mamlaka kamili kiasi gani tuko na vibaraka tusonge mbele. Tuna kazi na tuna dhima ya kusimama kama hivi mliosimama leo. Usione tabu leo wewe kwamba umeipoteza siku nzima. Wazee wetu wametoa uhai wao kuipambania Zanzibar. Sasa jukumu hili liko kwenu vijana, muendeleze mapambano haya. Mpo tayari vijana wa Pemba? Mpo tayari vijana wa Pemba? Tutaing'oa CCM 2025. Tutaipeleka ACT Wazalendo Ikulu. Tutaungana na Othman Masoud kumwapisha kwa rais wetu. Asanteni sana, tukutane uwanjani.